Nasema hivi, ondoka huko. Huo uso huwezi kuuona, maana unatakiwa kuingia kwenye lile agano la kukutoa hatua ulionao uingia kwenye hatua nyingine. Na kama hauko tayari kuingia kwenye hilo agano, lia utakavyoweza kulia, omba utakavyoweza kuomba, hautaingia kwenye hilo agano, na hicho ambacho kilichokushikilia hakitaondoka. Ndio maana kanisa leo limekuwa ni watu wa kulia kila siku, kulia kila siku, kulia kila siku. Ni kama ambaye tunaomboleza, tunaomboleza, tunaomboleza. Na hatuombolezi kwa ajili ya wenye dhambi, tunaomboleza kwa ajili yetu wenyewe. Mtu amekaa miaka 5 kwenye wokovu bado analia kwa ajili yake. Ayo, ulimwengu utaokolewa lini? Mtu amekaa miaka 10 kwenye wokovu bado anaomboleza kwa ajili yake. Ulimwengu utaokolewa lini? Jirani zako wataokolewa na nani? Watatoa wapi mafundisho? Kama wewe bado una ya kwako wewe, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Huyo mtoto anayeishi miaka 10 asiyeweza kutembea, si ni hasara kwa familia? Kilio kwa familia. Ndio maana watu wanalia, kilio kimekuwa ni kingi. Nikalia, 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 lakini nikafika mahali nikasema sasa basi Bwana, nikaingia kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, nafanyaje? Aliniambia tu kitu kimoja tu, kwa sababu unafanya ambacho sijakutuma na sijakuagiza kufanya. Sasa mimi nafanyaje sasa? Na ni nini hicho? Wakati mimi naona niko sawa, nazunguka ulimwenguni nahubiri, wagonjwa wanaponywa, hivi na vile na vile vinafanyika. Sasa ni nini hicho? Akaniambia rudi ukae chini. Na leo ndicho askofu kinachokwenda kufanyika hapa. Leo nyote mtarudi kukaa chini ili muanze na Bwana kwa upya. Haleluya. Bwana akaniambia rudi ukae chini nikufundishe yale ambayo nilitaka ufanye, niliyokusudia ufanye. Kaa chini nikufundishe. Nilikuwa grounded kwa miezi 7 nikiwa na kanisa, nikiwa ni askofu. Sikukanyaga mlango wa kanisani kwangu, sikuhubiri. Niliweka madhabahu katika sebule yangu kuanzia asubuhi mpaka asubuhi niko hapo. Kuanzia Alhamisi mpaka Jumatatu niko kwenye kufunga. Jumatatu ndio nakula, Jumanne na Jumatano. Ikifika Alhamisi ni agizo hilo, nafunga. Nimelala hapo bedroom, nilihama kwa miezi 7. Nilikaa chini ili Mungu aweze kusema ni wapi nilipoharibu, ni wapi palipoharibika. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Neno la kwanza alilosema na mimi akaniambia, umeharibu kama Sauli alivyoharibu. Nimeharibu kama Sauli alivyoharibu, nilifanya nini? Akaniambia Sauli aliachana na mimi tangu alipoanza kazi. Na wewe tangu ulipoanza kazi uliachana na mimi. Kivipi baba? Uliachana na mimi kwa sababu hukusubiri nikupe hatua ya pili. Ulipojua nimekuita, ulitembea kwenye mkondo ulioujua wewe. Mkondo wangu sio huo. Ndio maana unafanya kile ambacho sijakuita kufanya. Kila mmoja anacho alichoambiwa kufanya. Kila mtumishi anacho alichoambiwa kufanya. Sikiliza watumishi wa Mungu, Bwana anasema na nyinyi. Mungu amesema anacho alichowapa kufanya. Na leo Bwana anakwenda kudhihirisha hicho. Bwana anakwenda kudhihirisha hicho alichowapatia watumishi wake. Mimi sikujua kwamba ni kitu gani Mungu anakuja kufanya Kibaigwa. Nilijua mimi si mmoja wa walimu, maana nilijua timu ya walimu ipo. Tena walikuwa wanatosha. Nikasema mimi naenda nikakanyage pale. Nikamsihi Mungu. Yaani kama jana ndio nimekuja, juzi yake. I mean juzi sasa, jana yake. Nimekaa mezani usiku namsihi Mungu, naenda Kibaigwa. Basi hata niseme nasema nini sasa? Naenda kusema nini? Naenda hata kama nitakuwa nusu saa, basi niseme nini? Hakusema kitu. Hakuniambia kitu. Akaniambiaje? Nataka mioyo yao. Hicho ndicho ambacho Mungu anasema. Anataka mioyo yenu kwa sababu amepoteza mioyo yenu. Mioyo yenu haiko na Bwana siku hizi. Mnaabudu, mnaimba, mnafanya mnachofanya, lakini mioyo yenu haiko mbele za Bwana. Na Bwana amesema leo anaenda kurudisha mioyo yenu kwake yeye. Ndio sababu akasema waambie nataka moyo wangu. Tena waambie kwamba huo moyo ni wa kwangu, sio wa kwao. Ni mali yangu iliyoibiwa na shetani. Maana mimi ndio muumba wao. Hakuna shetani aliyemuumba mtu. Nataka mioyo yangu irudishwe kwangu. Na hiyo kazi Mungu anaenda kuifanya leo. Anaenda kuchukua mioyo ya watu wake hapo. Sikilizeni niwaambie kanisa, mumepewa kazi kubwa sana hapa Kibaigwa, ni ninyi hamjui. Mimi nimeogopa wakati Mungu alipokuwa anasema. Niliandika hayo maneno tu nikasema sawa, nataka mioyo yangu. Iko hapo kwenye kitabu. Na haya moyo kwa kwangu, nataka mioyo yangu, kwa sababu shetani ameiba.
Na sasa wakati umefika wa kurudishiwa. Nilipokuwa nimeshaanza safari jana, ninakuja nimefika katikati somewhere hapo. Baada ya muda mfupi nilikuwa ndio niweze kufika. Nikashangaa Bwana ndivyo anakujaga hivyo. Nikashangaa ghafla hali ya hewa imebadilika. Akaanza kusema na mimi, akasema na mimi makosa yaliyofanyika. Akasema ukifika nenda kaulize haya. Kwa nini hiki? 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 Na kwa nini hiki na kile na kile na kile na kile. Hayo uende ukaulize. Nenda ukaulize. Nikasema Yesu, sintafukuza Kibaigwa hata kabla sijamaliza. Sema ni mimi nimekutuma. Nenda ukaseme na ukaulize kile ambacho kinachoendelea mahali pale ni kitu gani. Mimi sikujua kwamba nitasimama asubuhi. Nilikuwa najua nitasimama jioni na nikajua kwamba nitafundisha jioni. Nikasema sasa nimeambiwa nisimame asubuhi. Nafanya nini asubuhi? Akasema hilo ni neno la kanisa, sema na kanisa asubuhi, maana ni la kwao. Jioni la watu wote. Ni la kwao. Maana majira ya kutengeneza yamefika, majira ya kuinuliwa yamefika. Nimefika mahali hapa, sina hili wala lile, wala sielewi wala sijui chochote, sina historia ya hapa mimi, sielewi chochote. Na askofu jana ameshuhudia, hanijui, simjui, hajui hata utumishi wangu, sijui utumishi wake, sielewi chochote. Lakini nimefika hapa nikaambiwa habari za mama mmoja ambaye alikuwa ndio chanzo cha huduma hii kuwepo. Bwana akaniambia huyo ndio Ana binti Fanueli, huyo ndio nimetaka afanye kazi mahali hapa, na amekaa ametulia mahali hapa, siku zake za kurudi nyumbani zimefika, lakini hawezi kurudi nyumbani kwa sababu kile ambacho nilitaka kifanyike kilikuwa hakijafanyika. Unaweza kitimiza leo, unaweza kitimiza Kibaigwa leo ili mtumishi wangu mzuri wangu aliyeishi kwa ajili yangu, aliyenena kwa ajili yangu, aliyesimama kwa ajili yangu, nipate kumpumzisha. Maana kila siku amekuwa kwenye maombi ambayo ni maombi ya ziada kustahili kuomba hayo, lakini amekuwa akiomba kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akiendelea mahali hapa. Bwana akasema huyu mama wakati wake wa kurudi nyumbani umefika, lakini hawezi kurudi, lazima ana kazi moja aifanye. Akishaifanya atarudi, na kazi hiyo ndo ameniambia sasa atakaifanyike leo. Leo, leo, leo Mungu lazima arudi kwenye nyumba hii. Leo, leo Mungu lazima arudi kwenye mioyo ya watoto wake. Leo, leo lazima huduma ifufuliwe kwa upya. Leo, leo lazima kile alichokusudia Mungu akitimize kwa utukufu wake. Leo, leo Bwana anasema yale maswali yatajibiwa leo. Nasema watumishi wa Mungu, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kile alichokusudia kifanyika hapa Kibaigwa hakijafanyika mpaka leo? Asema Bwana. Why? Why? Kwa nini? Kwa nini? Mmeyafanya ya kweli, mmefanya mambo yenu, mmeliwazana wenyewe kwa wenyewe, mkafikiri Mungu anayajua haya. Bwana anasema anataka kusudi lake lisimame, lile ambalo alimwachia binti Fanueli Ana, ambaye amekaa kwenye hekalu akilisubiria liweze kutimilika. Yuko wapi mtu atakayeweza kusimama kwa ajili ya hilo? Nimetoka Kibaha, sijui mimi, nilijua nakuja kusapoti watumishi wenzangu, lakini Bwana anasema wewe kasimame ukatimize hilo. Sakaramashana robosekea ripo sakaramashanda kontaramasia kondaramasia kasekeramashanda ribo sakaramashanda. Mumemtesa mtumishi wangu ambaye mlifikiri kwamba yupo anaishi kwa sababu anaishi, muda wake anaishi ni wa ziada, kwa sababu nyinyi mlishindwa kuishi. Amesimama akishika maisha yenu kwa sababu mlishindwa kuishi. Leo kila mtu asimame aweze kuishi. Leo kila mtu asimame aweze kuishi. Rosa karamasea ribo shaka ya makunta rama seke ya makura ribo seke ya makunta ramasaya. Naenda kusema hizo kwa nini?
Naomba askofu na mchungaji mweke masikio yenu hapa. Bwana anasema, anauliza haya mambo haya. Na hii madhabahu iko juu sana. Sakaramashanda, mimi ni mfupi nadhani. Sokoramashanda, riondoroboseke, sakaya makuntaramasia. Bwana anasema hivi, milango ya Kibaigwa imefungwa. Hilo ndo alianza nalo kusema jana. Akasema milango ya Kibaigwa imefungwa na manabii wangu wameuawa. Bwana anauliza kwa nini? Na hilo swali, askofu na mchungaji mliokaa hapo mbele, mnapaswa kumjibu Bwana swali hili. Kwa nini Kibaigwa imefungwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nani aliwaweka kama wawakilishi wake hapa? Nitasema, anasema andika Mathayo 23:37, alitoa hilo andiko akasema, Bwana aliwaonyesha tangu zamani yale yaliyo mbele, lakini ninyi mkanichunguza sana badala ya kunitafuta. Wakati mlitakiwa kumtafuta Bwana, alipoachilia neno lake kwenu, mlibaki kumchunguza, na mlipomchunguza mkapokea majibu kutoka kwa shetani, na majibu hayo ndio mlianza kutembea nayo, na mlipotembea nayo mkaliharibu kundi, mkapeleka kundi kushoto. Kibaigwa isingekuwa Kibaigwa hii leo. Nina ushuhuda wa mahali ambapo Mungu alisema mahali amepeleka kusudi lake. Wakati tulipokuwa tunaenda Arusha, Bwana anasema wakati wangu Mungu hauko tena mahali hapa. Mungu hasemi alafu kisha akafuta akaenda. Mungu hasahau, neno lake ni amina na hakika. Akishasema amesema, akishatamka ametamka, na lazima alitimize. Sasa maisha yetu na utumishi wetu umekuwa ni wa mvurugano sana kwa sababu ya kuto kusimamia kile ambacho Mungu amesema. Na hiyo kuto kusimamia kile ambacho Mungu amesema ni kwa sababu hatukai kwenye nafasi tulizokusudiwa kukaa. Sisi kama watu tuliokoka na sisi kama watumishi wa Mungu. Anasema, lakini ninyi mkanichunguza sana, lakini hamkunitafuta. Ndipo mkageuka njia na kupotea, mkafuata njia zenu. Kwa nini Kibaigwa umeifanya hivyo? Hilo ni swali, Mungu anataka majibu. Kwa nini umeifanya Kibaigwa hivyo? Sura ya Kibaigwa sio hii. Ndio maana akasema niwape mfano huo wa Arusha. Hiyo sura ilikuwa inaonekana Arusha ilikuwa mbaya, mbovu kuliko hapa, lakini ilikuwa Mungu baada ya miaka 5 tu alibadilisha historia ya mahali pale, na pale ndio panaitwa ni Arusha mpya. Ndio Arusha nini mpya? Huku zamani kunaitwa sana mji wa zamani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitangulia. Na wakati tulipofika mahali pale, nikasema hatuna pesa, hatuna kitu chochote, lakini lazima ulimwengu wa roho wa shetani utambue kwamba Mungu amekanyaga mahali hapa. Tuliokota vipande vya mabati vya muumini mmoja, walikuwa wamejenga wamekatakata vipande pande vya mabati vinavyokaa kisquare square. Tukasema hii itafaa. Tukaenda tukaandika jina la huduma, tukaandika maelezo yetu, hakuna jengo, hakuna kitu chochote. Tukaandika, tukasema hii itawekwa hapa kwenye eneo. Tukaandika kibao chengine, tukasema tunaenda kuweka barabara. Kila mtu anayepita barabara hii ajue kwamba Mungu yuko mahali hapa. Na mtu yeyote anayekuja kununua kiwanja asije akasema kwamba kanisa linanipigia makelele, alimkuta Mungu hapa. Kwa hiyo lazima mheshimu Mungu wa mahali hapa. Tukaweka kibao barabara. Sasa hivi pale panaitwa station, panaitwa kituo cha kanisani. Kwa nini? Kwa sababu tulimweka Mungu. Alipotamka tulifanya, hatukucheza, hatukuenda kombo kombo. Mpaka leo hii hata ukienda, nenda kule kwa Mrombo, nenda panda gari, sema naenda Murieti, mwambie nishushe kituo cha kanisani, hata kushusha tu. Ni mahali panajulikana kwamba ni kituo cha. Sasa anauliza, kwa nini Kibaigwa iko hivi? Kwa nini mmeifanya hivi? Kwa nini mmefanya inabeba sura ambayo sio Mungu alikuwa ametazamia? Najua nyinyi hamuelewi mmefanya nini, mtaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa mkiwa mnashirikiana kufanya hivi. Akasema yale yaliyotakiwa kufuatwa yatekelezwe, mliacha, mkageukia njia zenu. Kwa nini? Mlipofunuliwa njia ya kuendea mkaiacha, maana mliigeuza kuwa mradi wenu. Kwa nini? Kibaigwa ilitakiwa iwe imekombolewa, lakini ikazuilika kwa sababu mlifanya ya kwenu, mkafuata njia zenu. Kwa nini mlichukua Kibaigwa mkaifanya ya kwenu badala ya kuikabidhi kwake yeye?
Aliyewapa nyinyi kama wabeba dhamana. Hicho ndio leo mnaenda kukifanya. Sakarama shanda ramasai. Kwa hiyo anasema mkafuata tamaa zenu, mkaziendea hizo, mkaua mbegu iliyopanda kwenu. Kwa nini mkafanya mlango? Kwa nini mkafungua mlango kwa adui kuwa mmiliki na mkaacha sasa ukiandika haraka haraka kuzifuata njia zangu? Kwa nini? Kama mnaniita mimi Mungu wenu Baba, kwa nini mmeacha njia zangu? Kila mmoja anajiendea anavyotaka. Kwa nini? Kwa nini? Kwani hamjui? Anasema kwani hamjui kwamba mlikombolewa? Kwani hamjui kwamba mlikombolewa kwa damu yangu ya thamani? Kwa nini? Kwa nini mnafanya haya? Kwa nini mnafanya hivi? Mimi ameniambia hivyo, mimi sijui mnafanyaga nini. Na mkajitafute. Kila mmoja anafanya nini? Mmechangiaje nyinyi kama waumini kufanya Kibaigwa ishindwe kufika mahali ilipofika? Kila mmoja anatathmini moyo wake. Maana Mungu anasema nataka mioyo yenu sasa leo. Tathmini moyo wako ndipo ujue unaupelekaje kwa Mungu. Mimi sijui nini kinafanyika. Haya ndio alikuwa anasema na nimeandika. Anasema Yesu Kristo amejulikana sana tangu zamani. Alikuwepo kabla misingi ya dunia. Maana ni yeye ameiweka. Mlitakiwa mwanzo, yani huo mwanzo wenu muwe naye na mtembee naye ili mkamilishe naye, lakini mliachana mahali. Kwa nini mmefanya hivyo? Why? Kwa nini mlimwacha Yesu? Kanisa. Kwa nini mliamua kumwacha Yesu? Mkatembea mnavyojua nini? Kila mmoja akafikiri anatembea anavyofikiri yeye. Bwana anasema anataka moyo wake. Ule moyo ulimpelekea shetani, urudishe haraka sana kwa Mungu leo. Haraka. Maana Mungu akifika mahali akasema liko jambo mbele. Na Bwana anaposema ana jambo anataka lifanyike. Lisipofanyika liko jambo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni yeye ameiweka hiyo misingi ya dunia. Mlitakiwa, oh, hiyo ndio nimetoka kuisema. Mwende naye. Kwa nini mnafanya hivi? Anasema si shiriki na mistari, nitakupa askofu, nitakupa hiyo mistari. Mmeliacha neno langu mkapoteza mawasiliano na mimi. Kwa nini? Kwa nini? Mmeliacha neno langu mkapoteza mawasiliano na mimi. Why? Mungu hana mawasiliano nao. Naomba hilo niliseme wazi. Haijalishi ni kitu gani utafanya. Anaomba niliseme hili mbele ya kanisa ili wahusika wajue namna gani ya kutengeneza, kwa sababu leo ni matengenezo. Jana kuna